Najitenga na hiyo roho mchawi kwa jina la Yesu.
Na roho ya Elima mchawi kwa jina la Yesu. Sema operation.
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 Kuua.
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 Elima mchawi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Elima mchawi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Lazima karama yako itokee.
Amen.
Kuna watu nataka niwaite hapa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ninaita, kuna mtu ambaye huwa akiwa naomba anajisikia mzito sana sana.
Mzito.
Unajisikia mzito kweli kweli.
Yes.
Na kuja kanisani, yani unapanga kabisa kufunga hata kuomba.
Ndio.
Unapanga kufanya mambo mema.
Yes.
Lakini inapofikia hatua sasa ya kufanya, unasikia moyo Mzito.
Kutenda. mzito. Mchawi.
Na pia ukilala, unaota ukiwa naomba kabisa, unaongea kwa lugha.
Ndio. Uko kwenye prayer.
Rimeresayaka.
Oh yes.
Unaongea kwa lugha.
Ndio.
Unaomba kwa lugha.
Ndio.
Lakini ikifikia live, unachoka.
Live Uzidisho.
Ukitaka hata usome Biblia, macho mazito, usingizi unakuja kwa ghafla.
Oh yeah.
Haleluya.
Amen.
Ninaomba mtu ambaye ana roho kama hizo, unajisikia hivyo sasa siku kadhaa ama miaka kadhaa.
Mtu uzito. Ndio.
Wito wako ulikuwa naomba usiku, sasa hivi hata kuomba usiku haombi tena.
Hakupo tena.
Huyo ni Elima mchawi.
Elima mchawi.
Kuna mtu ambaye anafanya manuizi ili usiombe.
Yes.
Ninaomba usogee hapo mbele.
Usiombe usiku. Karibu.
Naomba usogee mbele. Nataka kubatiza watu kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Pa nafasi palikuwa Elima mchawi, nataka pawe Roho Mtakatifu.
Amen. Watenda kazi kwa nyuma. Yes.
Nafasi ambapo palikuwa roho.
Ndio.
Maana kuna watu wasipofunguliwa kiroho hawawezi wakamtumikia Mungu.
Ni kweli mtu.
Na hawawezi kubarikiwa.
Ni kweli.
Sikia nikwambie.
Naam.
Mimi nilikuwa nafanya biashara, nazunguka huku na kule.
Naam. Ndio.
Lakini yani mimi hakuna madini unaniambia.